Moja kati ya story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mwanakaka Juma Jux. Tunamzungumzia Juma Khalid pamoja na mpenzi wake Naika, yaani mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ana asili ya Kiasia, huko ndiko alikotokea mwanadada huyo ambaye amempindua mwanadada Vanessa Mdee baada ya Vimani kuachana na mwanakaka Juma Khalid. Tunamzungumzia Jux. Sasa hivi wakionyesha kabisa mapenzi yao yanavyozidi kuwa moto, akiendelea kufurahia penzi jipya kabisa kutoka mwanadada Naika ambaye ndiye mpenzi wake mpya wa sasa hivi kutokea huko Asia. Story ambayo nimekusogezea sasa ambayo inamhusu Juma Khalid, tunamzungumzia Jux kuhusiana na alivyofunguka akihojiwa katika XXL ya Clouds, na akaweza kuzungumza vitu vingi sana kuzingatia zaidi mahusiano yake ya sasa hivi ambayo anaya enjoy kutoka kwa mwanadada huyo hapo na mapenzi yake mapya ambayo anazidi kufaidika kutoka kwa mwanadada huyo. Mwanakaka Juma ameweza kufunguka zaidi akielezea kuhusiana na vile ambavyo watu wanamdisi sasa hivi na mahusiano yake mapya na vitu kama vile. Unaona sasa akafunguka kabisa na kueleza kwamba yeye watu wanavyodai kwamba ana spend more times, unaona na yule mwanadada kuliko alivyokuwa na spend time na Vimani. Tunamzungumzia Vanessa Mdee, wanakula bata na vitu vingine kama hivyo hapo vingi, na kweli in reality tunaona kabisa Juma aliweza kwenda Serengeti na mwanadada Naika, wakaenda pia Ngorongoro na mwanadada Naika, wakaenda Zenchi Zanzibar kula bata na maeneo mengine mengi sana. Na mahusiano ya Juma na mwanadada Naika yaliweza kujulikana ama kuanikwa wazi kwenye ile party ya birthday ya mwanadada Tanasha na mama Dangote. Tunamzungumzia mama mkwe wake Tanasha, mama Diamond Platnumz kwenye The Great Gatsby. Mwanakaka Juma Khalid akaweza kufunguka na akaelezea sasa baada ya kuulizwa ni kwa nini una spend more time na huyu mwanadada Naika, ama kwa sababu anachapaa zaidi kuliko Vimani. Akazungumza na vitu kama hivyo, akafunguka tu akasema hapana, akasema na nukuu, watu wamekuwa wakiongea juu ya sehemu ambazo nimekuwa nikienda na Naika, huyo mpenzi wake mpya, na wanasahau kuwa hata Vanessa Mdee Vimani pia nilishawahi kwenda naye sehemu nyingi tu. Simposti mpenzi wangu kwa sababu ya kiki, bali nikiona nimepiga picha na mwenza wangu why nisposti wakati tumetokea vizuri? Mimi sio mtu muhuni, yaani nikiwa kwenye mahusiano mapya huwa nayaweka wazi. Jux alizungumza hayo na akafunguka hayo kulingana na story ambayo sasa hivi inamwandama zaidi, ikisemekana kwamba anatafuta kiki na mambo mengine kama yale, ndio maana anakuwa anapiga hivyo picha anatupia akiwa na mwanadada huyo. Kazidi kufunguka na kudai kabisa kwamba yeye anafanya hivyo kulingana na hivyo anavyoona na kuelewa kabisa ya kwamba ametokelezea na baby wake, baby mama vile, alafu anaona tu ni vema akatupia ili kabisa kila mtu aone ni jinsi gani yeye sasa hivi ana enjoy, alafu picha ni nzuri. Kwa hiyo yeye atafuti kiki kwa namna moja ama nyingine. Hayo ni mahusiano yake mapya kabisa ameweka hadharani na kuzungumzia. Hata mwanadada Vimani aliojiwa akasema kabisa kwamba wameachana na Juma muda mrefu sana, si juzi tu alivyoanza kuonekana mahusiano mapya, hapana, ameachana naye muda mrefu, lakini alikuwa anakaa chini na kufikiria ni jinsi gani ataliweka wazi watu wakafahamu. Kwa hiyo wakafanya kwanza siri mpaka hivi ambavyo mwanakaka Juma amekuwa na mpenzi mpya sasa, wakaanza kutupia mapicha. Hiyo mwanadada yule sasa akafunguka na kueleza kabisa, bora hata hicho kimejitokeza ili kila mtu aelewe, kwa sababu maswali yalikuwa mengi sana kwa mwanadada yule akiojiwa, akiulizwa mambo fulani, na ukiachilia mbali kulingana na ule wimbo ambao waliutoa wawili wa Sumaku, ndio ulizidi sana kuleta maswali, inakuwaje mmeachana kweli? Kwa hiyo watu wakawa hawaamini, wanaona kama ni uongo, kama wanaweka tu geresha ya story alafu wanatafuta kiki ili nyimbo ihit, lakini uhalisia na sasa hivi tunakuelekea na jinsi inavyoonekana ni ukweli kabisa na ni serious ya kwamba mahusiano ya Vanessa Mdee na Juma yamekwisha, lakini wagombanao ndo wapatanao siku zote. Tumezoea, si mara ya kwanza Vanessa kugombana na Juma, walishawahi tena kugombana kipindi fulani hivi na wakapatana jukwani katika Tigo Fiesta. Walivyopatana ilizidi onyesha Na kudhihirisha jinsi gani ambavyo wanakubaliana na wanapendana. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama inaweza ikatokea wakarudiana, sababu Juma ameshaanzisha mahusiano mapya ambayo kila mmoja sasa hivi anayaelewa yale mahusiano, na yeye akazidi kufunguka akasema kabisa anamuelewa mwanadada huyo, ndio maana anazidi kumwanika wazi na kila mtu amtambue na kumweka hadharani na stori zingine nyingi kama hizo hapo jinsi wanavyofanya. Na yule mwanadada akafunguka akaongea mengi na kuhusiana na kuu sana zaidi aliloweza kuongea, akaeleza kabisa kwamba yeye anampenda Juma kwa sababu ni Mwafrika ambaye anajitambua na amemuelewa. Yaani mwanadada yule alikuwa anatafuta mtu ambaye wataendana na wataelewana. Kwa hiyo naye akakiri kabisa kwamba kwanza hapendi social media, hapendi kiki. Yeye anafanya tu ile kwa sababu amefanya tu, amependa Juma, anamrekodi nini afu anatupia. Lakini si kwamba anapenda sana. Na mwanadada watu tunajua kabisa professional yake yeye ni nesi yule mwanadada, wala si mtu wa mitandaoni basi tuseme naye anataka kutrend, no. Ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye yuko poa trend. Na kingine alichoweza kusema Juma, akadai kabisa ya kwamba kidate ama ukiwa na mahusiano na mtu mwenzako ambaye ni maarufu ama ana malengo ya kuwa maarufu zaidi yako, hayo mahusiano hayawezi kudumu kwa sababu mastaa siku zote lazima tu kuna zile mbili tatu za kukorofishana, mambo mengine kama yale. Kwa hiyo katika mahusiano lazima kuna wivu. Ukiwa na wivu sasa hauwezi kutoboa, mwenzako atahisi kama unambania. Kwa hiyo ni vyema sana ukadate na mtu ambaye ni wa kawaida tu, ambaye si star wala trend wala kitu gani. Kwa hiyo ndivyo akafunguka. Ndio maana ameweza kumtafuta mwanadada Naika, akaona anamfaa, maana ni mtu ambaye yuko normal, wala yeye hayuko kwenye industry ya music wala industry ya sanaa kwa upande wote ule. Ni mwanadada tu ambaye ni nesi, anahudumia wagonjwa na vitu vingine kama vile, akifanyia kazi yake ya unesi nchini China, huko ndiko ambako anafanyia kazi yake. Na ndio story ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanakaka Jux. Tunamzungumzia Juma Khalid kulingana na alivyofunguka na kueleza kwa jinsi watu wanavyomchukulia na kumwambia kwamba anatafuta kiki na kumwambia kwamba kipindi kile alikuwa anamchezea mwanadada Vee Money, hajamtoa out kama anavyofanya kwa mwanadada Naika, hajaspend naye more time na vitu vingine kama vile, wakiendelea kufunguka mengi sana na kumuona wajabu. Ameacha mdada mkali hapa Bongo na kumchukua huyo hapo. Pia isisahaulike kwamba hata mwanadada Vee Money naye stories za chini ya carpet, ana mahusiano na ana relationship na Trey Songz. Tunamzungumzia mwanakaka kutoka Marekani ambaye anafanya mziki wa R&B pamoja na hip hop, na wanazidi sasa hivi kuendeleza uhusiano wao. Katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Vee Money, ukiingia tu kule utakutana na mapicha mbalimbali ya mwanakaka yule wakipostiana, na pia katika ukurasa wa Instagram wa mwanakaka Trey Songz pia huwa anamsifiaga mwanadada Vee Money kinoma noma, akisema kwamba she's the best from Africa. Hivi unaelewa? She's the best from Africa. Sijui nikuelezeje uweze kuelewa, lakini amemkubali alafu amemuelewa. Yeye mwenyewe anamsifia kinoma noma kuhusiana na jinsi ambavyo she is mwanadada Vee Money, akiendelea kumsifia vitu vingi sana. Kuna kipindi aliweka profile photo ya Instagram na akaweza kumweka mwanadada Vee Money, alafu akaandika maneno fulani vi amazing, yeah, akaandika pale maneno fulani amazing. Mwanadada naye Vee Money akaweza kucomment, alafu akamwambia I will be coming soon, kwamba ataenda tu soon. Hiyo tunafanya throwback time ya ukurasa wa Instagram wa mwanakaka Trey Songz, na pia mwanadada Vee Money naye pia huwa anaposti baadhi ya sehemu za mwili za mwanakaka yule Trey Songz. Kuna kipindi aliweza kumposti tunasema six packs, ya akaweza kumposti hivyo, lakini akumposti sehemu zingine. Kilichoweza kufahamisha watu ya kwamba huyo ni mwanakaka Trey Songz ni kulingana na tattoo ambayo mwanakaka yule anayo katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo watu wakaelewa kabisa ya huyu ndo yule, ndo yeye tu, kwa sababu walilinganisha, si unaelewa tena manyakunyaku. Alafu watu ambao wanatafuta story kama kina sisi hapa, lazima tulinganishe story na tuibalance, ili nikuletee kitu ambacho nakuletea mtazamaji wa Bongo Touch, nikuletee kitu kilichokaa mkawa wala ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo kipindi hicho ndo watu wakahakikisha kabisa huyu basi ndo mwenyewe, ndo shemeji yetu, si Juma wala Jux jamani, tunamzungumzia Juma Khalid mwanakaka huyo, hapana. Kwa hiyo sasa hivi Juma ndo akafunguka na kueleza hayo, watu wamwache apumue jamani, hata kama hajamtoa mwanadada Vee Money out kama anavyomtoa Naika na mambo mengine kama hayo, kuspend more time na Naika kuliko Vee Money Hiyo haihusiani bana. Kwani nini? Mahusiano mapya sasa hivi. Afu shakwambia wapenda nao wakigombana, we shika tu jembe ukalime. Siku wakipatana unaenda kuvuna zako, kwa unaona kwa umefaidika kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana. Cha muhimu ni wewe tu kukaa na kutafakari kuhusiana na ile nilokusogezea juu ya hivyo alivyofunguka mwanakaka Juma Khalid kuhusiana na mahusiano yake mapya, ya kwamba yeye atafuti kiki. Cha muhimu ni yeye hapo kuposti picha ambazo ametokelezea na mpenzi wake na kumfurahisha mwanamke ni kitu cha kwanza kwake cha pekee ambacho anakiona chenye uthamani, na mtu ambaye amemuelewa na kustick naye na kuweza kumthamini kwa namna moja ama nyingine ndicho alichokiona cha muhimu. Drop comment yako kuhusiana na hii story nilokusogezea. Mimi ni Ania, nao ukinicall hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Another name just call me Anita Mbise. Pia unakuwa umetisha zaidi ya hapo ulivyotisha mara ya kwanza. Big five kwako wewe ambaye unazidi kutembelea na kuifuatilia Bongo Touch, kuitazama from day one mpaka hivi sasa ndavyo kusogezea story hii hapa kali. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nikwambie tu see you next time another time kama hii hapa ya mastori makali tena. Chao.